Hii amani hii mnaiona, hata msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote, akili zote za kibinadamu hata zimeunganishwa. Si mnaona mpaka sayansi ya AI na kila kitu kinachofanyika na akili zote za kibinadamu, hata ziunganishwe na wanadamu wote na kompyuta na kila kitu, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani hii iko juu, halafu vitu vingine vyote vinafuata. Iko juu ya kibinadamu, na hiyo inakuwa ndiyo ngome ya kutuhifadhi sisi. Kwa hiyo sasa, amani ambayo anasema nitawapa ninyi si kama ulimwengu unapotoa. Ulimwengu unatoa namna yake. Hebu sasa tuangalie sasa katika Wakolosai 3:16 anasemaje? Anasema amani ya Kristo na itawale mioyoni mwenu. Ni amani ipi hiyo aliyoisema yeye Bwana Yesu katika ile 16? Amani ya Kristo na itawale mioyoni. Hii inatokana na ushirika wa Roho Mtakatifu. Tunapokuwa naye, la kwanza Roho Mtakatifu anaolizalisha katika maisha yetu, anazalisha amani. Unakuwa na amani ambayo inatoka kwake mwenyewe. Mtu tu yule aliyojazwa na Roho Mtakatifu ndiye anayepata matunda haya ambayo tumeanza kuyazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Isaya 26 mstari wa 3, tusome hiyo. Isaya 26 mstari wa 3 anasema atamlinda yeye ambaye anajikabidhisha kwake. Kwa mtu yeyote yule ambaye atajikabidhisha kwa Roho Mtakatifu na kujisalimisha, huyo Mungu anaachilia amani inamlinda. Isaya 26 mstari wa 3.
Haleluya.
Amen.
Inasema Isaya 26:3 inasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umetegemea katika amani, katika amani kamilifu, kwa kuwa anatumaini, kwa kuwa anatumaini. Amen.
Amen. Kwa hiyo Isaya 26 mstari wa 3 anasema utamlinda yeye ambaye ameamua kujikabidhi, yeye ambaye ameamua kujisalimisha mbele ya usukani na uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndani ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ndani yake kuna mapenzi ya Mungu Baba, ndani yake kuna mapenzi ya Mungu Mwana. Kwa hiyo mtu yeyote yule ameamua kujisalimisha, akasema mimi siwezi, na kumruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa anaruhusu amani ikae. Anasema atamlinda yeye, atamlinda yeye katika amani kamilifu ambayo moyo wake umekutegemea wewe. Kwa hiyo moyo wa mtu yule ambao kumtegemea Yesu, huyo moyo huo unaachiwa na amani. Amani hiyo si kama ulimwengu utoavyo, ni kama Mungu atoavyo yeye. Hebu tuangalie sasa sifa kwa haraka kidogo, kwa sababu ya muda wetu umeenda. Sifa ya kwanza haitokani na hali ya nchi, bali inatokana na uwepo wa Mungu. Haitokani na hali mazingira ya nchi ile amani. Nchi inaweza ikawa na amani, lakini wewe huna amani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako kuna vita, kuna mapigano. Ndio maana anasema kuna mahali fulani Petro anasema, hii vita vinatoka wapi na mapigano vinatoka wapi? Ndani ya mioyo yetu kuna wakati kunakuwa na mapigano, kuna vita ndani yetu, chuki, ghadhabu, mapigano, machafuko ya kila namna yako ndani yetu, yaani ni vurugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema haya mapigano yanatoka wapi? Unashangaa tumemchukia ndugu yako, unashangaa tuna chuki na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vinatoka wapi? Kwa hiyo amani ni tofauti, inatokana na uwepo wa Mungu ndani yetu. Amani yangu nawapa, niwapapo mimi, si kama ulimwengu utoavyo, ambayo Yohana 14 tumesoma hapa mstari wa 27. Kwa hiyo haitegemei na mambo yameenda vizuri au yameenda vibaya. Hata kama mambo yameenda vibaya, bado amani itakuwepo. Tumeona Habakuki anasema mimi nitamshangilia Bwana, pamoja na kwamba mtini haujatoa matunda, mzabibu haujatoa, bado mimi nitamtegemea Bwana na mtamshangilia. Wafilipi 4:7 anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote, kama tushaisoma, itatuhifadhi sisi. Kwa hiyo amani hii haitokani Hofu haizibwi na hofu ya dunia yenyewe, inameza hofu ya ulimwengu. Ulikuwa na nyakati ngumu kweli, mpaka unashangaa katika hili nisingepita. Amani ilitoka ghafla, lakini unashangaa ndani yako kuna amani inaachiliwa. Roho Mtakatifu anakuambia usiogope mwanangu, usiogope. Kuna watu nakuta wamepita katika wamekusababisha mambo mengi, pamoja na kwamba uliwatendea mema, lakini wamekulipa mabaya. Lakini Roho Mtakatifu anakuambia usiogope, hata kama wote wamekukataa, lakini mimi niko pamoja na wewe. Sauti ya chini kabisa ambayo inakuachia amani, mwanangu, usiogope, usiogope. Na ndio maana alikuwa anamwambia Paulo wakati anakwenda, Paulo ameweza kumthibitisha mahali fulani, akamwambia sasa, mwanangu, unakwenda Yerusalemu, usiogope, huko nako naenda kalithibitisha, utapata mateso mengi, lakini usiogope. Anakuambia mwanangu, usiogope, najua utapita katika kipindi, kuna nyakati utakuwa na kipindi kigumu, lakini usiogope, katika kipindi hicho nimekiruhusu, nimekiruhusu. Jambo la kwanza unataka katika magumu muulize Mungu, natoka kwako, hii umeniruhusu? Hilo ndio la kwanza. Ili jaribu umeniruhusu? Ukigundua kama ni yeye, basi tulia, tulia tu, tulia, mwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii amani inakuwa ni ya ushindi, inamfanya mtu awe na utulivu. Hivyo fikiria katika Kutoka 14 mstari wa 14, tunakumbuka wana wa Israeli wametoka Misri, na Misri tulikuwa tunajua ilikuwa ni taifa kubwa sana, ni taifa ambalo lilikuwa lina nguvu, walikuwa wamekaa na wana wa Israeli kwa zaidi ya karne nne. Karne nne nadhani tunaweza kuzuia ni zaidi ya miaka 400 na walipita miaka 430 wamekaa nao, wamewatesa na kila namna ya mabaya waliokuwa wamewafanyia, mpaka Mungu alipokuja kuwaokoa. Wakati wanaondoka sasa, wanafika mpaka kwenda jangwani, wanafika mbele wanakutana na bahari. Wamisri wanakuja kuja kuwafuatia na askari zaidi ya magari 600. Wanafika mbele, wanaona nyuma Wamisri wamekuja, mbele kuna bahari, kama hivi unavyoona bahari pale, hakuna namna ambapo wewe unaweza ukapita. Pengine huku na huku ni bahari, katikati ndio njia tu ambayo imefika, na lazima pale mvuke kwa kivuko, hamna kivuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hatari, unaona kifo hiki hapo kinakuja. Ni wakati gani wewe unaweza ukasema katika mazingira kama hayo? Musa akaanza kuangalia, unaona wana Israeli wanalia, jamani, Musa, kwa nini umetutoa kule? Japokuwa kweli tulikuwa tuna shida, tunapigwa mijeledi, kweli tulikuwa tuna njaa, wakati mwingine tunapita katika mateso mengi, lakini mbona kule tulikuwa tuna amani, hata kama sio ya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kumnung'unikia Musa. Musa sasa akaanza kumlilia Mungu. Musa akapoteza tumaini, akasema sasa na afadhali, e Mungu. Mungu anamwambia Musa, kwa nini kunililia na wewe kama hawa watu? Kwa nini kunililia? Anamwambia umeshika nini? Umeshika fimbo. Fimbo inaweza kawa ni maombi yako. Fimbo inaweza kawa ni neno la Mungu. Fimbo inaweza kawa ni magoti. Fimbo inaweza kawa ni tumaini mbele za Mungu. Fimbo ni ile ushirika pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Fimbo umeshika nini? Mungu alimuuliza Musa, umeshika nini? Kwa nini kunililia? Inawezekana wakati mwingine tunalia, kumbe tumeshika kitu ambacho kinaweza kutusaidia. Tuna silaha ya maombi ambayo tunaweza tukapiga magoti na silaha ikaleta majibu ambayo unaweza usizani, ikaleta matokeo makubwa mno. Mungu akamwambia Musa, umeshika nini? Bwana, unayo fimbo hiyo ambayo unayo hapo, kwa nini kunililia? Musa akashangaa, anaanza kupata ujasiri wa maneno ambayo hata kwanza kujua ametoka wapi. Akaanza kuwageukia mtu ambaye alikuwa analia. Biblia ilituambia kama alikuwa analia, lakini Mungu alimwambia kwa nini kunililia mimi? Ghafla akawageukia wana wa Israeli akawaambia, hao Wamisri mnaona leo hamtawaona tena, nyamazeni kimya, Mungu atawapigania. Mungu Ni maneno ya ufunuo ambayo alikuwa anayaachilia. Lakini baada ya huko kumbe umeshika nini wewe? Wewe bado unalia kati na saa ya maombi. Hata sasa bado hamjaniomba. Ombeni ili Baba yangu wa mbinguni aweze kuwatendea ninyi. Bado hamjaomba, ombeni. Mbona silaha unayo? Mbona fimbo yako unayo? Shika hiyo fimbo, uone kama hawa wana wa Misri, kama utaona tena. Kama utaona tena. Uone kama magonjwa utayaona tena. Uone kama mateso utayaona tena. Uone kama adui utayaona tena. Ukiyaona ujue Mungu ameruhusu. Ukiyaona ujue neema yangu ya kutosha. Utakuwa nayo, lakini uko pamoja na Yesu. Utakuwa na amani. Siku moja nilishawatoa mfano hapa. Siku niliona, nilikuwa natoka Songea ninaenda Dar es Salaam. Nilikuwa na mbele, nilikuwa niko na lori na dereva fulani nikaa, mara nyingi nilikuwa natembea naye. Hiyo siku ni ajabu sana kwa mimi, haitaisahau. Nishatoa hapo mfano, lakini nitaenda kuutoa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ghafla niliona kuna gari mbele linakuja, lori senteo. Ninaona kifo hiki hapo kama wana Waisraeli walivyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna, nilipo najua ndio mwisho wangu. Unajua kifo cha gari unakiona, halafu huna cha kufanya. Nikaona sentela limeacha njia, kwa sababu mbele kulikuwa kuna sentela, nyuma sentela, nyuma basi. Sentela alivyoona kwamba kule anataka kugonga sentela mwenzake, akaja kuigonga kama fuso. Akaona ni bora nigonge na fuso hii, nitaumia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akaja uso kwa uso. Mimi nikiwa mbele natazama, nasema hapa hata nyumbani hawataniona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa mbele natazama, naona kifo hiki hapo, gari limekuja uso kwa uso. Sikukumbuka hata kusema hivi. Ni neema tu ya Mungu, wakati mwingine inakuwa inatubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ni neema tu. Nikawa Musa, Mungu ananilia, Musa anamwambia Musa, bali nikulilia, mbona umeshika fimbo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliachilia namna ya tofauti ambako nyuma kulikuwa kuna minazi kama mitano kwenda chini, njia nyembamba, dereva alirudi tu hivi, hapa tusitaka karudi kidogo, gari ilipita namna hii imepishana. Ninaona kwa macho hivi, siwezi kusahau matendo makuu ya Mungu hata kidogo. Basi somo ni refu, tutaomba tuishie hapo, tutaendelea tena, lakini ninaomba tukiwa tunasimama, yako mambo mengi ambayo leo tumejifunza. Tumejifunza juu ya habari ya upendo wa agape. Tumejifunza juu ya habari ya upendo wa agape. Tumejifunza namna ya kusamehe, ambako unamsamehe mtu bila kuwa na kumbukumbu aina yoyote. Mara nyingi tunahifadhi mabaya ambayo mtu kayatenda, halafu tunayatumia kwa ajili ya kumbukumbu ya baadaye. Mtu anapokutendea kidogo, tunaanza kukumbushia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa msamehe mtu, lakini ndani yako kuna chuki ipo imekaa ndani yako. Tukaangalia pia na upendo wa Kristo jinsi ulivyo. Akasema msipowasamehe watu, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Kwa hiyo tunagundua kwamba upendo ule wa agape ni upendo wa tofauti, umebeba vitu vingi sana, wala hauhesabu mabaya, wala hauangalii, hautafuti mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo tumeona hauchukii, unafadhili. Kwa hiyo upendo unakuwa kwa hiyo tumeangalia asubuhi mambo mengi sana. Yamkini hata sisi kwa namna moja au nyingine kuna vitu vinapungua kwetu. Wewe mwenyewe unajua ndani yako, yamkini kuna watu umewaweka bado ndani yako. Pamoja na neema ya Mungu inasema ya kwamba Yesu anasema nawapa amri. Katika Yohana 13:34 na 35, amri ninawapa. Hii sio ombi, hii ni amri na ndio njia ya kwenda mbinguni. Hakuna mtu atakwenda mbinguni ukiwa umeweka mtu moyoni. Hakuna mtu atakwenda mbinguni na ukiwa huna. Anasema katika ile Yohana 6 na ule mstari wa 10 na 15, anasema pale ya kwamba wapendeni adui zenu. Kiwango anafika hapo adui, kila mtu anajua adui jinsi alivyo, lakini Bwana Yesu anasema wapendeni adui zenu. Anasema wabarikiwa na walaani. Mtu anatamka maneno laana ni maneno yako tofauti na maisha yako, lakini Bwana Yesu anasema wabarikiwe wanaowalaani, waombeeni wasiowapenda. Hiyo ni sheria ya ufalme.
Hapo Yesu mwenyewe anataka tuwe nayo. Anasema ndipo sasa watu watapoona kwamba nyinyi mmekuwa watoto wa mbinguni, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa watu wanaoshukuru na wasiokuwa na shukrani. Anaachia mvua yake haina mgao, kwa maana watu huyu anaiomba kila siku, mwingine anaiombi. Huyu anategemea, huyu anategemea, huyu kuna mwingine anamwabudu shetani moja kwa moja wazi wazi, lakini yeye ni mwaminifu kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu sasa, tusimame kwa miguu yetu na tuombe sasa. Kila mmoja mwambie tu, Bwana, ninaomba unipe matunda ya Roho, matunda ya Roho, nipe tu matunda ya Roho. Nimekubali ndani yangu ya kwamba ninakuhitaji. Wewe fikiria maisha yako, kuna wakati gani ambako ndani yako unaona kabisa kuna matunda ya giza pale hapo. Hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na Roho Mtakatifu. Katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14 anasema hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na Roho Mtakatifu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Matunda ya Roho ni matengenezo ya moyo safi, ni tabia ya Kristo. Tusipokuwa na matunda, hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na matunda, tabia ya Kristo, hakuna atakayemuona Mungu. Hatuendi mbinguni kwa kuja kanisani, hatuji mbinguni, hatuendi mbinguni kwa kuomba. Tunakwenda mbinguni kwa kuomba, kusali kanisa, lakini ikiwa imebadilishwa na tabia za Kristo zikijidhihirisha katika maisha yetu. Kwa tabia za Kristo ndio zinazoonyesha kwamba sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Nenda ndani, tumwambie Mungu, unajua kabisa unayopitia maisha yako. Ukiangalia, yeye ni mwaminifu, anajua, huna cha kumficha, yeye anaona. Mwambie Mungu tu kwa kweli, Mungu, mimi Bwana Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu nisaidie. Katika haya mimi sina matunda bado yako ya giza. Mimi mbona bado siwezi kusamehe? Mimi mbona bado Bwana sina tafasiri. Upendo wangu si kama upendo wako. Hata sina furaha. Bado ndani yangu kuna mapigano, ndani yangu kuna chuki, ndani yangu bado kuna uhasama, ghadhabu na mambo mengi yasiyofaa. Haya mambo ambayo umeyatenda katika Galatia 5:19, ukirudi sasa hivi Bwana ukaniita, mimi siwezi kwenda mbinguni. Tunataka tuende mbinguni wote siku moja. Tunataka wote tuwe na sifa ya kwenda mbinguni. Wote, wote tuifikie ile kweli. Siku moja tuende mbinguni pale, twende mbele za Mungu. Kila mmoja usijihesabia haki. Hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliye mtakatifu, hakuna hata mmoja. Akasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maana Yesu alikuja tulipokuwa tungali wenye dhambi, alitupenda. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akasimama akasema mimi ni mkamilifu. Twende mbele zake tumwambie Bwana nakuhitaji. Ndio tunaenda wimbo wa kuabudu sasa. Tukiwa tunaelekea wimbo wa kuabudu sasa, ambao sasa tunatupeleka moja kwa moja kwenda kumwambia usiruhusu kwa dakika chache hizi, zungumza na Mungu. Mwambie Bwana naomba utengeneze utu upya. Mwambie sasa fanya kitu kipya ndani ya maisha yako. Kama tunamfahamu basi na tukaimba wimbo fanya kitu kipya. Fanya kitu kipya moyoni moyoni mwangu. Umba jambo jipya moyoni. Ukiwa unaimba wimbo huo, jitafakari maisha yako sasa. Jitafakari maisha yako. Hivi Yesu akija leo hii, wewe Mungu anakuita leo hii, je, jina lako limeandikwa mbinguni kwa matendo na tabia ulizo nazo? Je, ni kweli utaenda mbinguni? Ushirika wako na uhusiano ulio nao, utaenda mbinguni kweli? Utaenda mbinguni kweli? Utaenda mbinguni kweli? Utaenda mbinguni kweli? Kama kwa tabia tulizo nazo za maombi kweli, tutaenda mbinguni kweli? Tutaenda mbinguni kweli? Tutaenda mbinguni? Tutaendaje mbinguni tusipojaliwa wokovu mkuu namna hii? Tusipojaliwa wokovu mkuu namna hii, tusipojaliwa wokovu mkuu namna hii, tutaendaje mbinguni? Tutaendaje mbinguni tusipojaliwa wokovu mkuu namna hii? Na moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako sasa.
Fanya kitu kipya moyoni mwangu, umba kitu kipya moyoni mwangu. Fanya kitu kipya moyoni mwangu. Umba kitu kipya moyoni mwangu. Bwana wapendeza na kweli iliyo moyoni, umba kitu kipya moyoni mwangu. Ni mara ngapi Roho Mtakatifu anakuambia njoo kwenye maombi na mji, anamwambia siji? Ni mara ngapi ambako Roho Mtakatifu anakuambia nenda kaamke usiku na uamke? Ni mara ngapi Roho Mtakatifu anakupa maelekezo lakini akamkatalia? Anataka moyo uliojisalimisha ili aweze kukupa matunda hayo. Anataka moyo ambayo wewe utautii, hautii, anashindwa kupata nafasi. Roho Mungu yeye ni mpole na nyenyekevu, hawezi kuingia kwa lazima ndani yako. Anahitaji moyo wako ambao utakuwa moyo utayari ili aweze kuingia kutawala. Yeye hawezi kuingia usipomruhusu. Mara ngapi tunaufungia mlango maisha yetu? Biblia inatuambia hakuna atakaye kumwona Mungu asipokuwa na Roho Mtakatifu. Ni watakatifu pekee ndio watakaye kwenda mbinguni, ni watakatifu pekee ndio watakaye muona Baba, ndio watakuwa pamoja na Bwana Yesu. Hakuna kinyonge kule. Anasema Paulo katika Galatia 19, anasema wale watendayo hayo nimekwisha kuambia tena nawaambia, hapana atakayeurithi ufalme wa mbinguni, hapana atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Anasema hapana, hapana. Yakini sisi ni miongoni mwa hao ambao kwa sasa hatuwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini nikwambie jambo moja tu, bado kuna nafasi, bado kuna nafasi. Mlango wa neema bado uko wazi, mlango wa neema bado uko wazi, mlango wa neema bado uko wazi, kabla lango halijafungwa, kabla lango halijafungwa, kabla lango halijafungwa. Mwambie Mungu liandae, mwambie Mungu litengeneze kabla lango halijafungwa. Maanake lango likifungwa halitafunguliwa tena, lango likifungwa halitafunguliwa tena, wala halitafunguliwa tena, halitafunguliwa tena. Lango likifungwa la mbinguni hakuna awezaye kufungua. Watalia duniani lakini halitafunguliwa. Watalia duniani, watakulilia, lakini hakuna atakayeweza kulifungua lango la mbinguni. Nafasi ni sasa, nafasi ni sasa. Mlilie Mungu, mwambie nakuhitaji wewe, nataka nifane na wewe, nataka niwe wana waliye juu, maana hao wana wamegeuzwa, maana hao wana matunda ya rohoni, lakini sisi tuna matunda ya giza. Tafakari maisha yako sasa, tafakari maisha yako sasa, tafakari sasa, tafakari maisha yako sasa. Usimwangalie mtu, usimwangalie mtu. Kuzaliwa ulizaliwa peke yako, ulikuja peke yako, na hata kuondoka utaondoka peke yako, kwa nyakati ambazo mlango umeandikiwa. Mlilie tu Mungu. Wale watu walikuja wakitenda ishara ya ajabu, lakini Mungu akawaambia msifurahi kwa sababu mnatenda miujiza, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Jina lako limeandikwa mbinguni? Jina lako limeandikwa mbinguni? Jina lako limeandikwa mbinguni? Jina lako limeandikwa mbinguni?
Jina lako limeandikwa mbinguni. Majina yao yaliyoandikwa mbinguni wana tabia za Kristo, wana tabia za Kristo, wana tabia za Kristo. Baba yao ni Baba wa mbinguni, tabia ni moja ya Kristo. Walioandikwa mbinguni wana tabia za Kristo, wana tabia za Kristo. Muda umesonga sana. Yesu karibu anarudi kanisa. Yesu karibu anarudi kulichukua kanisa lake. Yesu karibu anarudi kulichukua kanisa lake. Hayuko mbali, yuko mlangoni, hayuko mbali Bwana Yesu, hayuko mbali, hayuko mbali, hayuko mbali, hayuko mbali. Ewe moyo, ewe takasa moyo wako, badili moyo wako sasa, ubadilishe moyo wako sasa, mwambie Mungu nibadilishe, ninatamani kwenda mbinguni, ninatamani kwenda mbinguni, ninatamani kwenda mbinguni, ninatamani kwenda mbinguni, ninatamani kwenda mbinguni. Mimi sifai hata kidogo. Ukija leo siendi mbinguni, nikifa sasa hivi siendi mbinguni, nikifa sasa bado mimi siendi mbinguni. Nitengeneze sasa, nianze upya. Nitengeneze nianze upya, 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 nitengeneze nianze upya. Maisha yangu yasiwe yale, maisha yangu yawe nyenyekevu, ya kukutii wewe, ya kukutii wewe, ya kujizabihu mbele zako, ya kukupa nafasi ya kwanza, ya mashaka, ya upendo kwa watu wengine, upendo ule wa Kristo. Tembea sasa, tembea sasa. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa katika mioyo yao, katika mioyo yao, tembea katika mioyo yao, tembea katika mioyo yao, tengeneza mioyo yao, tengeneza mioyo yao, tengeneza mioyo yao. Penya, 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 penya. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Wako tayari, wako tayari, wako tayari, wako tayari, watoto wako wako tayari, wako tayari sasa, wako tayari Bwana. Andika majina yao katika kitabu cha uzima, futa majina yao katika kitabu cha hukumu. Naomba majina yaandikwe sasa. Andika kila mmoja mmoja jina, andika kila mmoja mmoja majina yao. Naomba majina yao Bwana yaandikwe mbinguni. Andika majina yao Bwana katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima naomba Bwana, andika majina yao kila mmoja mmoja, andika majina yao Bwana. Naomba majina yao yakawepo sasa. Naomba Bwana katika hao majina yao yawepo na watakaonisikia, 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 watakaonisikia. Naomba majina yao yaandikwe mbinguni Bwana. Ninaomba majina yao yaandike mbinguni, majina yao yaandikwe mbinguni. Wape neema ya kutembea katika ukamilifu, wape neema ya kutembea katika njia zako, wakuheshimu wewe Bwana. Asante kwa uaminifu wako Baba, naweka na watoto hao mbele zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, asante Bwana, asante Jehova, asante Jehova, asante Bwana, asante Bwana Yesu. Mungu awabariki sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi.